Barua, alafu barua ile akatusomea hadharani, na sisi hatutasema kwa kumwandikia barua ya siri ndugu Mbowe, na sisi tunatumia hadhara kama hii kumjibu ndugu Mbowe kuhusu majibu ya barua yake kwetu. Sasa nakuja nasema hivi, tunataka tume ya maridhiano, tume ya maridhiano, turidhiane nini? Unajua maana ya maridhiano? Maridhiano ni hatua. Hatua ya mwanzo ni kuwa na uelewa wa pamoja wa Tanzania wanataka kitu gani kuhusu maendeleo yao. Vyama vya siasa tuwe na uelewa wa pamoja, common shared understanding kuhusu Watanzania wanataka nini kuhusu maendeleo yao. Sisi tunasema tunajenga vituo vya afya vilivyoboreshwa, ni hospitali ndogo za wilaya zile zitahudumia watu zaidi ya kata 3, 4, 5. Anakuja Zitto anasema hamna kitu, mmedanganywa. Wamejenga vituo sijui kama 500 vinahudumia kata moja tu. Uongo.
Kauli mbiu ya miaka 43 ya CCM inasema tuliahidi, tumetekeleza na tunaahidi tena kuchapa kazi kwa juhudi, ubunifu na maarifa zaidi. Tuangalie katika taarifa nyingine ambapo serikali imeshauriwa kuanzisha mahakama kuu mkoani Njombe kutokana na uwepo wa kesi zaidi ya 70 za mauaji ambazo hazijatolewa hukumu mpaka sasa. Hakimu mfawidhi mkoani Njombe Hassan Makube ametoa ushauri huo na kuongeza kusema kwamba kuwepo kwa mahakama kuu katika eneo hilo kutarahisisha usikilizwaji na utoaji wa hukumu ya kesi kwa muda mfupi. Tupate taarifa ya Tatu Abdalla.
Ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria pamoja na kusherehekea kuanza kwa mwaka mpya wa kimahakama, ambapo kauli mbiu ni uwekezaji wa biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuwekeza mazingira wezeshi ya uwekezaji.
Kufanya sehemu yetu hasa kuhakikisha upelelezi unamalizika kwa wakati na sio kuchukua muda mrefu, maana huathiri biashara na uwekezaji.
Wadau wa sheria ambao ni chama cha mawakili wa kujitegemea TLS mkoa wa Njombe wamesema kesi nyingi zinatokana na migogoro ya mashauri ya ndoa, migogoro ya ardhi na udhalilishaji wa watoto.
Mirathi, ukatili wa aina mbalimbali, utaratibu wa kushughulikia migogoro ya ndoa na talaka, mashauri ya madai, mashauri ya jinai. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na migogoro mingi na kugusa masuala ya usuo rasilimali au maadili ya jamii.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ameshauri viongozi katika mamlaka mbalimbali za kiutendaji kuheshimu muhimili wa mahakama.
Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, wewe mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa wilaya, unadhani na wewe unalingana na jaji mkuu. Kwa hiyo hata kumpisha kitu ofisini kwako, unataka akae sehemu wageni wanakokaa, kwa sababu nadhani wewe unapokea maelekezo tu ya waziri mkuu, makamu wa rais na rais, lakini unasahau kuna mihimili mingine miwili ukiacha muhimili huo. Na muhimili huo wa mahakama, jaji mkuu ndiye anayemwapisha rais anayekuteua wewe.
Pembeni ya mkutano, hakimu mfawidhi mkoa huo Hassan Makube amesema kesi za mauaji zipo nyingi mkoani humo na zinashindwa kusikilizwa kwa sababu ya kukosekana mahakama kuu.
Sasa hizi tuna mahabusu ambao tayari wameshaandaliwa, wanasubiri kesi zao kusikilizwa mahakama kuu, kwa kesi za mauaji zaidi ya 70 wako magereza wanasubiri kusikiliza mashauri yao. Wote hao wanasubiri vikao vya mahakama ili vianze ili wasikilize mashauri yao.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Ungana nasi saa 2 usiku kwa taarifa kamili habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, niseme uwe na jioni njema isiyokuwa na bugudha.